Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako. So what's up guys? Inaonekana actually it has been a trend to the East African celebrities kukuwa wanafeki kwamba mtu anaishi kwenye nyumba kubwa ama mtu anamiliki mjengo mkubwa. Yani it has been a trend. Mostly Tanzanians tumewaona wengi wao wakiibuka kwamba wanakuja to the media wanadanganya kwamba hii nyumba naimiliki mimi ama hii nyumba ni ya kwangu. Alafu at the end of the day we just come to find out kwamba mtu amerent and maybe hata the person afford kulipa hiyo nyumba kabisa. Alafu unakuta mwisho wa siku wengine wanafukuzwa kwenye ile nyumba maanake wameshindwa kulipa kodi. So it has come to our attention kwamba it's not only in Tanzania but also in Kenya. It has also been a kind of trend. So unaambiwa kama tunavyojua kuna huyu msanii mmoja anaitwa nani, Ringtone. Tunamjua Ringtone kwa kuwatukana wasanii wenzake, but we actually assume alikuwa anatukana wasanii wenzake ndio watu wapate kumuongelea, yani ile clout chasing, anatafuta tu kiki. Kazi yake ilikuwa kutukana wenzake akisema mko maskini, sijui hamwezi afford. He has been insulting people na especially aliwahi muinsult Bahati sana. Akisema sijui haezi afford kuishi kwenye nyumba nzuri sijui nini. And he was praising himself, yani anajisifia kwamba yeye ni tajiri mkubwa sana. So tumepata kumuona pia na yeye amepewa warrant ya kuhama kwenye nyumba yenye anaishi, ambapo alidanganya watu kwamba ni nyumba yake. So I'm confused. Utafukuzwa aje kutoka kwa nyumba yako? Anyway, all in all, huyo ni mmoja ameaibika. Second, Eric Omondi. Nani amjua Eric Omondi? Kila mtu anamjua Eric Omondi sababu ya komedi zake na mdomo wake ule wa kuchekesha. So Eric ametokea akasema kwamba sasa mi I'm kind of thinking like Eric amerent the place, but yeye amesema ni ya kwake, huo mjengo ni wa kwake, anaumiliki, ameufanyia kazi for so many years na yeye ndiye anamiliki huo mjengo, amesema kwamba ni wa kwake, lakini watu wametokea wakasema kwamba na pia wametokea na proof kwamba Eric anadanganya, anadanganya, it's not true, huo mjengo hauwezi ukakuwa ni wa kwake. Na wakaonyesha kwamba the reasons kwa nini Eric anadanganya, yani the reasons kwa nini haiwezekani mjengo ni wa kwake, because the title deeds zenye alikuwa anaonyeshana as correspond, I don't know so much about it, but wanasema has correspond na the system ya Nairobi. So wanasema kwamba Eric anadanganya, na Eric kusikia watu wakimsema kwamba anadanganya, pia na yeye amejaribu sasa kuprove kwamba hadanganyi. Yani he's been trying throughout kuprove kwamba huo mjengo anaumiliki yeye. Yani unajua ile ukishaibuka unajaribu kucover up ile aibu. So that is what Eric has been trying to do. So nyinyi angalieni tu video zenyewe mtaona Eric anavyojitapa, anavyojisifia na mwisho mwisho anavyojaribu kukana na kuprove kwamba everything yenye ameonyesha ni yeye anamiliki.
The official presidential residence. Karibuni ndugu zangu.
Hey, but this is amazing.
Asante sana.
Tuambie, yani tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja na unaijua mwenyewe. Naomba utueleze.
Mimi naelewa.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya hii nyumba ambaye is the official residence of the president of comedy, na kuna sababu tuko hapa na sababu tatu, hata zinaweza kuwa ni mingi.
Yeah.
Kuna juzi nimepata matrend moja mbili tatu.
Yeah.
Sasa kuna kazi nataka kuanza from 19th October, na mimi lazima nijue mahali niko safe.
Yeah.
Watu wa Kenya wataelewa 19.
Yeah.
Kwa sasa ikifika watasema oh, tumekuelewa.
The big announcement.
It's a very big announcement, itatingisha Kenya na itasikika Afrika.
Yeah. Kabisa. Okay.
Inaweza tingisha hata hii continent. So hii fence kwanza lazima tupige na electric.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
So nitakuwa hapa for 19 days. Sasa ukitaka kuja President Ali, kuja utakunywa chai.
Nice.
Hii ndio nyumba sasa official.
Yeah. 19 days of creation. Why specifically?
No, nakuwa hapa mpaka 19, not 19 days.
Oh, mpaka 19. Okay. So utakuwa unafanya nini specific?
Nitakuwa najitayarisha kutingisha Kenya. Kenya haitabaki the same. It will change, bro. I can promise. Mimi sije kupromise nikakosa, bro. Haijaifanyika.
Yeah.
So this time, once and for all, we are going to change this country.
Yeah.
Na hiyo ripple effect itasikika Afrika yote.
Yeah.
Tarehe 19 Oktoba. Sasa hii ni kuprepare, lazima nikuwe mahali niko na feel safe, very removed, and also for creativity.
Yeah.
Zile idea tunapanga za kuchange nchi.
So it has nothing to do with politics, but everything to do with entertainment.
It has everything to do with entertainment, it has everything to do with politics, it has everything to do with Kenyan lives, Kenyans being happy, it has everything to do with Kenyans being successful and changing the status quo. Kuna vitu lazima tugeuze, na mimi naona niko na hiyo power na wewe uko na hiyo power, lakini mimi nimeamua lazima nitakuwa I go down the history kama kijana mwenye alichange nchi yake.
Yeah. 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 Yeah.
Na umesema ati unataka kukua hapa ndio ukuwe pahali safe. Na leo hatujaona kama uko na security guards wako.
Kuna security tunakuja hapa na tunataka kuleta AP hapa, wale Ruto alikataa tuwalete hapa na GSU.
Yes.
Tumeuliza lawyer tukaambiwa tunaweza kaa, maanake hiyo ni it's my legal right to get security, especially juu nimetumia ma message na niko nazo hapa na polisi wako nazo, tushawatoa. And that's why I told you that I've worked for 14 years. And the people I know, for their selfish reason, political reasons, where some have sent me threats. Now they're saying this is not my house. After I've worked for 14 years, who doesn't know Eric Omondi? Niliingia Churchill Live 2008. I've worked my ass off for 14 years. This is nothing, bwana. If you went to America, Kevin Hart owns 5 houses because the American culture believes that hard work pays. But in Africa and Kenya, ati Eric hawezi weka nyumba yake BNB. I'm rarely, bro. These are all my documents, yeah? This is my father's death certificate. That's William Oduor Omondi. This is my KCPE. Nimeziweka zote. This is my KCSE, Kisumu Boys. That's called ingine Kondele Primary. This is the title deed of this house. Take it, bro. Take it. Anza kwanza hapa. This is certified. This is the original title deed from the Kenyan government. What is that? It says this is Eric Otieno Omondi, ID number. That's my ID. PO Box, Nairobi. Is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in register. Iko wapi? Nairobi, Karen. Enda muangalie number. Yeah? Here it is. When is the date? Take it. 7th day of September 2021. Chukua hapa bwana. 2021. We must start, and I don't even know. I've talked to my lawyer. I don't know if this is the right thing, but I think it is right that people know that comedy can pay, and music will pay, and football will pay. And we need to start cultivating a culture of showing people that when you put in the work, you get the results. Ukilima, utavuna. And watoto wetu wajue it's possible. Hii kitu kusema ati wasanii ni mapupa. Wasanii si wapupa bana. God has blessed us with talents and gifts, and we have used them. And it is uncouth, it is backward, it is primitive to take this as something so big that you cannot believe. Why shouldn't Eric Omondi have 10 houses? He's the top comedian in Africa, which is a continent. Sasa kama Eric Omondi ana, so if this is surprising you, sasa what about the normal Kenyan mwenye anaamka 8? So unaniambia hata kuwa na nyumba? We must rectify this country. Na lazima tuanzishe culture ya kuongea ukweli na kuencourageana. Nonsense.
So guys, naomba mtoe maoni yenu kwenye comment section, na pia kama ndo mara yako ya kwanza kwa hapa, usisahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irene.